Habari, tunaendelea na sehemu inayofuata ambapo leo tutaenda kuangalia jinsi gani tunaweza tuka login kwa kutumia database. Kitu cha kwanza lazima tutengeneze form au main form ambayo itatusaidia kwamba baada ya kulogin twende wapi. Kwa hiyo utakuja hapa kwa sehemu ambapo unataka form yako ikae, uta right click new JFrame form. Uta click kama hivyo, utaipa jina labda main au form kuu, yoyote ile lugha ambayo kulingana na lugha unayoitumia au mazingira unayoenda kuitumia hii form yako. Form kuu, finish. Form yako itaonekana kama hivi. Kwa hiyo utachukua labda kama ni lebo, vyovyote vile utakavyokuwa unahitaji wewe, utaipa labda form ya usajili. Uta right click hapa, tena kwenye properties, tena kwenye fonti, utachagua maneno yawe makubwa kiasi gani, aina gani ya maandishi. Kwa hiyo utachagua kama hivyo, yawe ni bold. Okay. Rangi ya maandishi labda iwe hivi, yoyote rangi utakayokuwa unaipendelea wewe mwenyewe. Background color iwe labda njano. Okay, close. Yataonekana hivyo. Ukiona haya hayakufai unaweza kubadilisha, labda hii au hii, hii plain 24. Okay, yataonekana kama hivi. Itaweka katikati. Kwa hii ndio itakuwa fomu yetu jinsi itakavyoonekana, labda inakaa hapa. Baada ya hapo uta save. Sasa tunataka hii form sasa utakapokuja kulogin kwamba umelani form yako, utakapoingiza detail hapa na hapa, ukilogin ukisema ingia, iweze kufungua hii form. Kwa utakachokifanya, tenda kwenye login. Hapa kwenye login uta right click au unaweza ka double click, utaingia hapa, itakuletea kwenye button action. Kwa kuanzia hapo tutaanza kuandika kodi zetu kwa ajili ya login. Kitu cha kwanza lazima kwa sababu tuna login kutoka kwenye database, lazima uandike SQL statement ambayo huku tutaiandika kama string. Kwa hiyo itakuwa ni string labda SQL ni sawa sawa, string lazima iwe na funga na fungua semi, labda select star from login. Labda tuna table yetu. Sasa inategemea sasa table yako. Kwa mfano mimi nikiingia hapa kwenye database yangu hapa, ambayo database yangu inaitwa Netbeans, Java Netbeans, hii hapa. Ni kwanza na iconnect. Huko awali tushajifunza jinsi gani tunaweza tukaiconnect kwenye video za awali. Kama hii ndio video yako ya kwanza, unaweza ukaingia YouTube ukaandika teknolojia nyumbani, utapata video tofauti tofauti. Kwa hiyo utatafuta video ya kuanzia ya kwanza mpaka hapa tulipofikia, utaweza kuona. Kwa hiyo database yetu ndio hii hapa Java Netbeans. Kwenye table tuna table gani? Tuna table inaitwa login. Ukiview data hapa unaona kuna username Mundi na password 123. Kwa hiyo tunataka tu login kutoka huku. Kwa baada ya hapo tutarudi kwenye login hapa, source code from login ambayo ndo table yetu, where username Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna nini? Tuna username, where username ni sawa sawa, utaweka alama ya kiulizo. Kwa nini tunatumia hii? Tunatumia JDBC prepared statement. Kwa hiyo lazima uanze na alama ya kiulizo. Kama si haujawa na uzoefu wa JDBC, kwa sasa unaweza ukakopi kama ilivyo na ukaendelea nayo, lakini unaweza ukaniachia comment kwenye channel yetu ya YouTube kwamba labda wewe hujui JDBC, tunaweza kuanza kuielezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. And password, ukiangalia kuna password ni sawa sawa nayo vivyo hivyo unaweka alama ya kiulizo. Baada hapo tutaingiza try catch kwa ajili ya kama kuna error tuweze kucatch ile error, au kama kuna kosa lolote kwenye kodi zetu tuweze kujua kosa linatoka sehemu gani. Ndio maana tunatumia try catch. Kwa hiyo tuta declare, tutakuja huku juu kwanza tuta declare statement.